Sauti ya Kitaa, Matombo TV. Usisahau kubofya kitufe chekundu kisha alama ya kengele ili kupata matukio yetu yote kwa wakati. Hey, back again, Rob Wanjiku here. This is your favorite channel, Matombo Online TV. E bana, leo tuko na wasanii wakubwa sana wa Singeli kutoka Morogoro, Tanzania. Tutapiga nao mastori kibao, lakini pia watajitambulisha naitwa kina nani na wapo hapa leo wamekuja kufanya nini katika tarafa yetu hii ya Matombo. E bana, mambo vipi?
Safi, vipi bwana?
Fresh kama kawa.
Fresh.
E bana, Watanzania wanaokutazama wangependa kujua wewe ni nani na unajihusisha na nini?
Bwana, kwa jina langu halisi naitwa John, ila najulikana kwenye tasnia ya muziki kwa jina la LOPOZ JINI, na shughuli zangu ni husiana na muziki. Yaani shote ni producer na DJ.
Au sio? E bana, salute sana. Inakuwaje mwanangu?
Wa ile ile.
Kama kawa.
Kama kawa.
Majina yako mzee wangu?
Bana, mimi naitwa Star J, Mr President, mwenye J zake from OTZ. Najua.
Nakubali bana. Watanzania wangependa kujua uwepo wenu leo katika tarafa yetu ya Matombo ni upi hasa?
Najua hii sikukuu, na sikukuu ina mambo mengi, watu wanasherehekea, na sisi tumekuja huku. Jana tulikuwa na show Matombo Mtamba hapo, ukumbi wa Milonda. Ya hivyo.
Watu wangependa kujua wewe DJ wako ni nani?
Mimi DJ wangu artist LOPOZ JINI.
LOPOZ JINI.
Yeah.
Bana, kwa hapa crew imekamilika. Bana, mimi ningependa nianze na DJ LOPOZ. Hivi kwa nini wasanii wa Singeli baadhi yao wana majina makubwa sana afu hawapati endorsement?
Hiyo mara nyingi inatokana na support. Support kwa sababu unakuta mtu kweli kajisupport mwenyewe, anaingia studio anafanya kazi na kweli kazi nzuri zinakubalika mtaani, lakini unakuta anashindwa kufika ama kwenda mbele kutokana na support, yani hapati watu wa kumfikisha sehemu fulani, kwa sababu mtu anaporekodi nyimbo kuna mazingira labda interview, video, nini, promote mtandaoni wapi. Kwa hiyo unakuta mtu sasa anakuwa anashindwa kwa sababu kashajitahidi mpaka studio kalipa hela, karekodi nyimbo fresh. Kuna kuleta mtandaoni kwa si interview, maana ukimgusa mtu tu interview bana 50, 40, unakuta mtu anaelewa, unakuta anakaa tu hivi. Unakuta jina kubwa, ngoma kali, lakini mtu yupo mtaani tu hivyo.
Ametulia.
Mara nyingi sana ndo na support, mtu akikosa support inakuwa hivyo.
Vipi kwa wewe bwana LOPOZ, vipi support unapata?
Support tunapata. Support tunapata, japokuwa sio zile kubwa za kutufikisha sehemu kubwa, lakini tunamshukuru Mungu. Support tunapata ya.
Star J, vipi mwenzangu, unapata support?
Support tunapata ndo kama hizo ndogo ndogo ambazo zinatupeleka sehemu fulani, ila hatujafikia kule kabisa, najua.
Unahisi ufanye nini ili ufikie?
Ndo kama hivyo, tukipata management kubwa na support kubwa, na imani Mungu atabless tutafika.
Hivi unapokuwa jukwani unapiga ngoma zako zile au vipi bwana, alafu kagundua kwamba ndani hakuna vibe, wewe unafanyaje mzee wangu?
Ni kujiongeza tu.
Sasa unajiongezaje wakati vibe tayari hakuna? Unafanya yani unajiongezaje? Ndio mtuambie ili Watanzania tujue mzee wangu.
Mashabiki kuna vitu vyao ambavyo wanataka na wanapenda. Kwa unapoona hapa bwana, nimepiga nyimbo hizi, nimepiga nyimbo hizi, watu wamechoka kidogo, natakiwa nifanye kitu fulani ili vibe lirudi tena.
Vibe lirudi.
Yeah.
Bana LOPOZ, ni changamoto zipi LOPOZ ambazo unazipata wakati unaproduce ngoma labda?
Changamoto zipo, ila mara nyingi yani ukiwa mnafanya na msanii mnaingiza vocal, yani mpo studio, mara nyingi pale ndo changamoto nyingi zinakuwaga pale. Ila kwenye kusema kwenye kuiproduce ile nyimbo, kwa maana labda kuifanyia mix na vitu vya mbele huko vinakuwaga ni kawaida, kwa sababu vitu ambavyo tayari vipo katika mpangilio na hisia zaidi ya. Ila katika kufanya pale kipindi mnaanza, hisia changamoto zinakuwaga nyingi sana, nyingi sana.
Yaani kwamba unakuta msanii anasahau au inakuwaje?
Yani kusahau nayo ikiwemo, unakuta mtu anaimba kitu kaimba mpaka hapa bana, rudia hicho kama kijakaa fresh, unakuta akirudia sasa anaimba kitu kingine tena sio kile. Sasa mpaka kwanza kajiuliza huyu kidogo
Wakati unapiga mziki wako, unampigia msanii wako stejini, alafu kahisi kwamba hakuna vibe, yani watu kama wamepoa sana, waga unafanya nini sasa kuchangamsha, kwa sababu wewe ndio DJ mwenyewe?
Huwa tunaangalia hivyo kwa anavyosema watu wanapokuwa wamepoa, lazima unakuwa unaangalia kabisa kwamba hapa watu wamepoa, nipige biti gani ambayo au nipige nyimbo gani ambayo watu itawaamsha. Kwa sababu watu wana staili ile ya kusema labda wamesikiliza sana muziki ya design hii wamechoka sasa, umeona yani, au kama wameizoea wanachukulia kawaida, watu wengine wamekaa kaa labda hivi kizembe kizembe, kwa hiyo kabisa hapa nikitia kitu fulani hapa hao watu wananyanyuka.
Sawa sawa.
Yeah.
Haya bana, nakubali. Star J, hivi ishawahi kukukuta, ishawahi kukutokea wewe umeitwa kwenye show, umeenda kupiga, badala yake mashabiki wanakushangaa?
Hamna mziki kujiongeza, yani inapotokea hali kama hiyo inatakiwa sasa uwashangaze zaidi na wapagawe zaidi ili nao waingie kati wacheze. Yani sio kukushangaa tu ile wamesimama, inatakiwa uonyeshe maajabu yako ili wajue kwamba huyu ndo Star J mwenyewe na leo yupo hapa, tumsikilize na tucheze.
Ya, maana unakuta watu wanagonga tu selfie. Yaani wewe uko zako unaimba, mtu yeye anashika tu, anaselfika na achezi.
Katika vibe kila mtu anakuwa na vibe lake. Unakuta mwingine kalewa, muona bwana fujo tu, yani mtindo mmoja, kavua shati hivi na hivi, mwingine kama hivyo selfie, kila mtu anakuwa ana fly vyake anavyojua yeye. Ila kupitia msanii ambaye kaja au anaifanya kazi, kwa sababu unapokuwa kupozi hivi mtu hawezi kuwa na vibe bana.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa nini muziki wa Singeli una shangwe sana hususa kwa vijana wa makamo tu?
Ile bana naweza nikasema kwa auto. Yani inakuwa kitu ambacho tayari kishakuwa yani. Kwa maana ukienda ukatoa nyimbo sasa hivi hapa, yani ghafla tukajikuta yani kijana yule anaijua, yule kule anaijua, yule kule anaijua. Umeona, au na wale vijana wote wanamjua msanii gani, lakini ila mtu mzima kabisa mwenye heshima zake unakuta huyu mtu amjui. Umeona, unakuta artist mkubwa tu lakini hamjui kutokana na ishakuwa auto, yani kwamba mzee kama mzee anaposikiliza nyimbo kama hizo anaona nyimbo ambazo za wauni au unaweza kusema vijana wauni au vijana, anasema hizo nyimbo za vijana bana. Umeona ya.
DJ ndo ana jina, alafu msanii anakuwaga kawaida sana. Hii inatokana na nini ndugu zangu bwana?
Hiyo nayo inategemea. Inategemea kwa sababu producer na msanii kila mtu ana kitu chake pale. Producer au useme DJ atasimama kwenye DJ wake na msanii atasimama kwenye usanii wake. Kwa maana juhudi za msanii zinaweza zikamfanya awe na jina kubwa kuliko DJ, na juhudi za DJ zinaweza zikamfanya awe na jina kubwa kuliko msanii. Yaani inategemeana hapo.
Sasa wewe utakapogundua kwamba msanii wako unayempigia hawezi kukufikisha popote, unafanyaje?
Ni kumtengeneza, kwa sababu msanii bila producer hamna msanii, na producer bila msanii hakuna producer. Yaani hapo ni shuti ni kuelekezana, kufundishana, kwa sababu unapokuwa na upo timamu, una uelewa mkubwa mpaka unaandika nyimbo, kwa maana unatakiwa utunge kitu kizuri. Umeona, unapokuwa artist kitu kibao unakijua kabisa kwamba nyimbo yangu mimi mbaya, hii nzuri. Umeona, kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kujijenga na kuelekezana tu bwana, hapa utumbo, hapa bwana kweli, hapa umedanganya, hapa bwana kweli, hivyo yani.
Star J, bana, wewe ni msanii wa Singeli na upo katika hii tasnia muda. Mara nyingi wasanii wa Singeli kabla ya kupanda jukwani, bana, lazima wastuke.
Hiyo hobi ya mtu, hiyo hobi ya mtu, na sio wote ambao mpaka wastuke, hapana. Mbona mimi si huwaga sistukagi?
Bana, wanatumia mnyasi. Yani hiyo tuiweke sawa. Mpenzi mtazamaji, asilimia kubwa ya wasanii wa Singeli kabla hawajapanda jukwani lazima wamoke. Sasa je, hii ndio inawaletea, inawapa vibe au inawakumbusha material au sasa tujaelewa. Lopozi, tuambie wewe unaionaje? Wewe waje unastuka kwanza?
Mimi hapana. Mimi jana tupu nimekataa bia kibao ndani mule.
Hai bana, kweli bia umekataa jana.
Bia nyingi sana nimezikataa mimi bwana, isee. Na kama navyosema, yaani ni mtu tu mwenyewe hobi yake. Hobi ya mtu tu, so lazima wala ni haina faida ama sema sijui nini, hapa ni hobi tu ya mtu mwenyewe, kama kaamua atumie, anatumia vizuri na akimzuri basi anatumia.
Kwa wanamfahamu Lopozi Jini kweli anaweza kukataa bia? Swali kwako. Kuna show hata moja ushafanya alafu ikatokea fujo za hatari kiasi kwamba ikapelekea show kuisha?
Hiyo ipo na mara kibao, yani show hizo.
Na mara nyingi kwa nini inatokea hivyo?
Hiyo inatokea kukiwa na Wauni wengi, yani nazungumzia vijana wengi, vijana kutoka sehemu tofauti tofauti. Unajua vijana wakishatoka sehemu tofauti tofauti wana tabia ya kutambiana kwamba bwana mimi ni ili kempu fulani limetoka labda Konde huko, sijui limetoka labda Dekedeke huko, unajua.
Okay. Na vipi?
Kwa hiyo akija pale kila mtu anataka aonekane pale kwa msanii, unajua. Kwa hiyo usipowapaisha hawa wakiona wanapaishwa sana tayari wanakuwa na mind, ndio vurugu zinaanzia pale. Na shughuli kweli inaisha kweli. Inapoanza vurugu za masela.
Mtazamaji, kumbe zile chokochoko na maugomvi yote ambayo unayaona yanatokea katika stage ama katika shows mbalimbali za Singeli, kumbe mara nyingi ni kupaishwa. Unakuta kempu fulani linapaishwa sana, alafu kwa nini kempu ile halipaishwi? Watu wanakaa wanaona wafanye vipi. Mwanangu, na familia
Familia ninayo.
ya labda mke na watoto wangapi?
Hapana, ni wazazi wangu tu na mimi mwenyewe.
Huyu muuni bwana. Familia katika maana kwamba umeoa labda una watoto ya
Hapana, sijaoa na sina mke wala nini.
hujaoa na una familia lazima bwana, hata kama ufagilii au sio Lopozi?
Yagi ni
Ni kweli, ni kweli. So familia bana, jambo unaweza ukaondoka kwa kesho, kesho kutwa shangaa muondoka wewe tu, wewe tu, hamna uchokiacha zaidi ya nyimbo. Kijana wangu, tafuta familia sawa.
Bwana, tafute familia. Bwana Lajini anasema tafuta familia. Sasa swali lingine, katika muziki wako ni kitu gani ambacho umekipata ambacho unaweza kusema bwana, kupitia muziki wangu wa Singeli nashukuru Mungu nimepata hichi? Ni maendeleo gani ama kitu gani umekifanya ambacho unaweza kumshukuru Mungu kwa tasnia yako hii ya muziki wako?
Vitu vingi tu, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, ila vingine vipo chini ya kapeti, si unajua.
Vingine sasa tutajie hivyo ambavyo viko juu.
Mimi nimepata vitu vingi sana kupitia muziki.
Umepata jina, watoto wa kike.
Jina, ni hapana, mimi sifagilii, nimekwambia sifagilii mambo hayo. Mna kiwanja pia nimepata
Bana, bless sana mzee.
vitu vingi tu. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bana nako.
Mbeleni huko shangaa tunapata mjengo kama
Inshallah lazima tumiliki, kwani bei gani mzee wangu? Hivyo hivyo Lopoz Jini, wewe ni kitu gani ambacho umekipata kupitia DJ wako? Na jua wewe ni wa muda mrefu sana mzee wangu.
Yeah. Vitu bana ni vingi na majapokuwa sio vikubwa, lakini ndio Mungu tayari kasha kuwekea upesi umevipata, na maana haina budi kushukuru. Ila vitu ni vingi kwa sababu mimi na wewe tupo tunakutana leo hapa kupitia muziki hivyo hivyo ya. Kwa vitu ni vingi.
DJ kama DJ, vipi una studio?
Yeah, mimi na studio.
Inafanya kazi, labda inawarekodia watu, wasanii baadhi.
Ya, maana kuna wengine wanaweza akajua tu yani ile tasnia, kwa sababu watu fulani wanafanya sana kazi studio fulani, kuna mtu anajiwekea kusema labda Lopozi wasanii wake tu ndo wanakuwa wanafanya kazi kwenye studio yake. Hapana, studio ipo na inafanya kazi kwa msanii yoyote kutoka sehemu yoyote, nyimbo aina yoyote.
Okay, na bei zako zikoje mzee wangu?
Na bei ni taratibu za studio, msanii anapokuja, utapoimba ataona nini, vitu vya kuongea tu studio.
Bana nakubali. Star J, mimi naona tunamalizia malizia. Ungependa kuwashauri nini vijana ambao wako mtaani wanaimba singeli ila hawajapata fursa kama ulioipata wewe? Unapenda kuambia kitu gani zaidi?
hapa nakuambia kukaza. Muhimu kukaza. Sisi wenyewe tumetokea huko huko mpaka leo Mungu asaidia tumefika hapa tulipo, na tunaomba Mungu na sisi tuende mbele zaidi ya hapa. Kwa muhimu kukaza tu, afu asikate tamaa.
Bana, kijana ambaye unamtazama Star J anakuambia muhimu kukaza, usikate tamaa. Bana Lajini, vipi kwa upande wako? Kuna ma DJ kibao mzee mtaani lakini hawajapata fursa kama wewe mwenzetu unamiliki studio. Kuna ma DJ hawamiliki studio na lakini wanatamani. Wewe mwenzangu unawashauri nini ili kuwapa moyo kufikia malengo yao?
Kikubwa kukaza tu.
Au sio?
Kikubwa kukaza, kila kitu kinawezekana. Kikubwa kukaza, uvumilivu, kwa sababu wengine moyo wanakuwa hawana, kuta mtu anafanya leo, kesho unasikia sasa hivi kaacha bana, analima au hivi na hivi, unaona hivyo. Kikubwa kukaza tu.
Kwa unawaambiaje asilime, wasilime?
Lima tulime, lakini sasa kwa sababu muziki nao ni kazi vile vile. Na kulima nako ni kazi vile kusema hivyo. Kwa Unaweza kama unalima na unaimba na unafanya shughuli zako za DJ vizuri, kikubwa kukaza, kazi nzuri itakufanya unakuwa sehemu nzuri.
Bana, good sana. Wanaokutazama wangependa kujua watakupataje katika mitandao hii ya social media, hususa Facebook, Instagram, Twitter na mengineyo. Pia studio yako iko wapi, namba zako za simu, hivyo yani weka bayana mzee wangu.
Ya, studio yangu ipo Morogoro tu hapa hapa, sehemu moja kunaitwa Kingowila. Kwa kutokea Msamvu pale na Kingowila nauli inakuwa shilingi 500 tu, yani so kubwa sana na nini. Ya.
Sawa, mitandao yako ya kijamii mtu akitaka kupata.
Ni mitandao yote natumia jina moja, Lopoz Jini. Ukiingia YouTube ukiandika Lopoz Jini inakuja channel yangu, utazipata kazi zangu. Ukiingia Facebook ukiandika Lopoz Jini itakuja pale page yangu, ina kila kitu kuhusiana na mazingira yangu ya kazi. Instagram kote ni jina moja, Lopoz Jini.
Bana, nakubali sana.
Pia na namba zangu za simu ni 0785 80 72 32. Na ukiingia kwenye peji zangu kama Insta au ukipekua kule unakuta kuna namba za simu zipo.
Haya bana, poa. Ukiingia kwenye Insta Star J ya amini ya Lopoz Jini unazikuta namba zake na jina analotumia ni moja, Lopoz Ukiandika Lopoz Jini on Instagram basi utampata, ukiandika Lopoz Jini on Facebook utampata.
Jini.
YouTube channel yake inaenda kwa jina hilo hilo bana, Star J. Hivyo hivyo watu wangependa kufahamu kwamba baada ya hapo anakupataje, kufuatilie kazi zako na vitu kama hivyo, mitandao yako ya kijamii na mengineyo, mzee wangu.
Mimi pia natumia jina moja. Ukiingia Insta Star J, Facebook Star J, YouTube Star J, na namba za simu 0786 08 27 98, hiyo ya WhatsApp. Lakini ukitaka kunicheki inbox 06 94 48 90 05. Ukinicheki nafanya mawasiliano, mambo yanakwenda vizuri.
Bana, nakubali. Hebu wasalimie kidogo ama wape hai wa Tanzania wanaokuangalia hapo kidogo kwa ladha kidogo sana.
Eti kama poa na iwe poa, mimi nilisema ila uongo tu. Ukitangaza na kuboa utachanganya wangu bongo taniwa tu. Misisiki sisemi sioni kwa kokolo maibu huu. Na sijuti uwepo wangu kwako tiba tunda zabibu huu. My love na kuwaga bora nikiwa na wewe my love. Na kuwaga bora nikiwa na wewe my love only you. Hivyo.
Bana, umetisha sana. Bana, mpenzi mtazamaji, tulikuwa na wasanii hawa wa Singeli, tulikuwa na MC lakini pia tulikuwa na DJ wake, DJ ya Lopoz Jini. Bana, tumefika mwisho wa kipindi hiki, bila kusahau presenter wako alikuwa Robi Wanjiku Brown, na kukumbusha tu ya kwamba tunafanya interview, tunafanya kila kitu ambacho wewe unataka, short clip na mengineyo, yani yoyote yale ambayo yanahusu kamera sisi tunadili nayo. Lakini pia ikumbukwe tu katika mitandao ya kijamii unaweza kutupata kwa Robi Wanjiku Brown, Facebook Robi Wanjiku Brown, Instagram Robi Wanjiku Brown, lakini pia kwenye channel ya YouTube utatupata kwa Matombo TV Online. Bana, hii ni ya kwako, ya kwetu, kivyetu vyetu bwana. Asante sana.